Jambo na karibu kwenye kipenga cha michezo ambapo timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imechukua na alama zote tatu dhidi ya Morocco kwenye mchezo wa kundi la A kwa wa kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN mwaka 2024 kufuatia ushindi wa goli 1 komboa ufe katika dimba la Moi Sports Center Kasarani katika jiji kuu la Nairobi. Harambee Stars walipata ushindi huo licha ya kucheza pungufu ya mchezaji mmoja kwa zaidi ya dakika 45 baada ya kiungo Chris Erambo kuonyeshwa kadi nyekundu. Goli la Harambee Stars lilifungwa dakika 42 na Rea na Ogam, huku Chris Erambo akipokea kadi nyekundu dakika zile za mazidadi, dakika za 4 za ziada baada ya dakika 45 kuchezwa. Kufuatia ushindi huo wa Harambee Stars, sasa hivi kundi la A linaongozwa na Kenya wakiwa na pointi 7 wakiwa wamecheza mechi 3, ambapo kundi la pili, nafasi ya pili ni Angola wakiwa na pointi 4, ambapo nafasi ya tatu ni DRC Congo wakiwa na pointi 3, huku Morocco wakiwa nafasi ya 4 na pointi 3, Zambia wanaburura mkia wakiwa bila pointi yoyote. Kwingineko kwenye soko la soka Ulaya ni kwamba winga wa Uingereza Jack Grealish miaka 29 amekubali kujiunga na Everton kwa mkopo kutoka Manchester City. Chelsea wanafanya mazungumzo na RB Leipzig kuhusu uwezekano wa kumnunua kiungo wakati wa Uholanzi Xavi Simons miaka 22, jambo linaloweza kumaanisha kuwa mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku miaka 27 atarejea katika klabu hiyo ya Ujerumani. Hayo ya kijiri ni kwamba Nicolas Jackson amependelea kuhamia Newcastle United iwapo mshambuliaji huyo wa Senegal miaka 24 ataondoka Chelsea wakati wa dirisha la usajili wa majira ya kiangazi haya. Newcastle United wamewasilisha ombi la kumnunua Yoane Wissa wa Brentford, lakini Liverpool wanafuatilia hali hiyo huku wakimuona mshambuliaji wa DRC miaka 28 kama kiungo mbadala wake iwapo watashindwa kumsajili Isak. Haya kijiri, Newcastle itasubiri kusuluhisha mustakabali wa mshambuliaji wa Uswidi Alexander Isak miaka 25 kabla ya kuamua kumnunua mshambuliaji wa Chelsea Jackson. Mshambuliaji wa Ufaransa Randal Kolo Muani miaka 26 anapendelea kujiunga na Juventus kuliko Newcastle United baada ya kucheza kipindi cha pili cha msimu uliopita kwa mkopo katika klabu hiyo ya Italia kutoka Paris Saint-Germain. Kwingineko, baada ya kumsajili mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko, Manchester United wameelekezea nguvu zao kwenye kuwaondoa winga wa Uingereza Jadon Sancho miaka 25, winga wa Argentina Alejandro Garnacho miaka 21 na mshambuliaji wa Brazil Antony miaka 25. Haya kijiri, Sunderland wameulizia kuhusu kumsajili beki wa Uingereza Leo Dakeli miaka 26 baada ya amejiunga na Juventus kwa uhamisho wa lazima wa kununua baada ya mkopo wa awali kutoka Newcastle. Haya kijiri, AC Milan wako kwenye mazungumzo na kumsajili mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund miaka 22, lakini wanataka mkopo wenye chaguo la kumnunua, huku Manchester United wangependelea yaweze kuwepo mazungumzo ya kudumu. Manchester United wanafikiria kumsajili mchezaji wa Huru Dominic Calvert-Lewin baada ya mshambuliaji huyo wa zamani wa Uingereza miaka 28 kuondoka Everton mwishoni mwa msimu uliopita. Nottingham Forest wametoa ofa ya kiungo wakati wa Monaco mwenye umri wa miaka 21 Songoto Mangasa. Haya kijiri Kostas Tsimikas anakaribia kuondoka Liverpool baada ya kuachwa nje ya kikosi chao cha ngao ya jamii Community Shield squad, huku Nottingham Forest wakimtaka beki huyo wa kushoto wa Ugiriki mwenye umri wa miaka 29. Yakijiri hayo, Enzo Fernandez ataondoka Chelsea msimu huu wa joto licha ya ripoti nchini humo ambapo likielezea kwamba nchini Uhispania zikimhusisha kiungo huyo wakati wa Argentina miaka 24 na kuhamia Paris Saint-Germain. Yakijiri Besiktas na Fenerbahce huenda wakamnunua Jonathan Rowe wa Marseille, huku Rennes na Italia pia wakihusishwa na winga huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 22. Haya yakijiri, msikilizaji, mshambuliaji wa Jamaika Michail Antonio miaka 25 anasema anazungumza na vilabu vya Uingereza na nje ya nchi hiyo baada ya kuondoka West Ham mwishoni mwa msimu uliopita. Klabu ya Saudi Pro League El Nassr imefikia makubaliano winga wa Ufaransa Kingsley Coman miaka 29 kuhusu kuhama kutoka Bayern Munich. Na hatimaye kiungo wakati wa Mali Abdoulaye Doucouré miaka 32 amejiunga na klabu mpya ya Saudia inayopandishwa daraja ya Neom kama mchezaji huru baada ya kuondoka Everton. Na hicho ndicho kimekuwa kipenga cha michezo.